Ninavyokuambia hivi nimegomana kaka kanifukuzia, yaani kidogo aniue. Sijui ni baba akirudi atamwambia nini. Sasa sikiliza, nimekuja kukuambia ujumbe wako. Sitaki mazoea na wewe. Sio nielewa. Yaani mimi na wewe kuanzia leo basi. Sio nielewa.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Sikiliza, nimemaliza.
Ni mistake tu imetokea.
Hey. Yaani sijaja kuongea tena unasikia? Nimekwambia hivi sitaki mazoea na wewe.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just
Wenyewe. Odi. Odi.
Nakuja. Ehe.
Blaza, eti samani nilikuwa naulizia askrimu.
Ice cream umndani?
Eh, askrimu nikazani hapo.
Umndani tunauza ice cream?
Hamna, yaani mimi sijajua ndio maana nikaa nimenaulizia tu.
Wewe nani alikwambia tunauza ice cream umndani?
Sijaambiwa na mtu, nimekuja kuuliza.
Oh, nyie ndo mnamfuata Ana mndani.
Hamna, mimi hamna, mimi simjui.
Ndo nyie hapo nimewasikia nyie ndo mnamlaza nje nyie.
Hamna.
Nimeshasikia sana, nimesikia sikia sana.
Hamna blaza, mimi nilikuja tu kuulizia askrimu.
Kakimbia hapa kajichenga, itakuwa mwafuata nyie ndo mmemfuata sasa.
Hamna, hapa nimenani, nimekuja kufuata askrimu.
Ajitenge.
Hamna basi asante.
Oya. Ajitenge chap chap kabla sijakuchafua sura yako.
Ah, fresh, asante basi kaka.
Jichenge, kimbia, kimbia unatembea. Ni kidogo. Oho. Mtoto anakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu hapa, tutakuja kumchafua mtu. Kwa nini? Ah! Umetapika.
Amna kaka, tunajisikia vibaya, nimekula kitu ambacho sijakipenda.
Umetapika.
Amna, nilikuwa tu ninaniliwa hapa.
Hapa si umetapika hapa. Unauma.
Amna tu nimekula kitu kibaya najisikia vibaya tu.
Unajisikia umauma. Unajisikia umafu umetapika. Hapo hizo dalili nazijua.
Amna kaka, usinifikirie hivyo, sio hivyo.
Uuma afu umetapika. Yaani kichefuchefu from nowhere.
Nimekula tu kitu kaka ambacho sijakipenda.
From nowhere. Umekula nini mtani? Tumekula maharage sasa hivi. Nini ambacho hujawahi kula wewe? Humo ndani kuna nini?
Hapana kaka. Amna kaka.
Hicho kitumbo kina nini? Wewe ondoka, naongea kunaondoka. Nakwambia tukienda kufanya vipimo tukakuta kitu humo. Tukute mimba. Akia Mungu naza nakutafuna wewe. Ndio unafuata hicho kitoto cha humo ndani. Wewe ondoka kati naongea. Ondoka. Ah! Yaani mtu wa umu lakini unatapika. Au tukafanya vipimo ni? Ah! Sema ni hatari.
Wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving.
Wewe. Oh baba idio.
Hapa
Nenda kwa mganga. Oh, unijui. Nenda kwa mganga.
hapana, mke wako mimi anandai. Hamna.
Naenda kwa mganga.
Nisamehe.
Niachie.
Nisamehe bwana.
Niachie.
Mjumbe ni wewe basi. Ah. Hii dunia ishafika mwisho tayari.
Mwanangu umeniita, shida nini?
Yaani baba anaweza hata kuamini yani.
Shida nini?
Mimi na mimba.
Mimba?
Eh.
Wewe kiume unakuwaje na mimba?
Yaani huwezi hata mimi na mimba baba, yani nani ule nani? Nimempa mimba mtoto wa watu.
Nani? Yule ana mwanafunzi au?
Eh, huyo huyo. Hapa hata sielewi tunafanyaje yani baba, yani mimi yani.
Yule ana babake mwanajeshi.
Eh.
Ui. Hivi una akili kweli wewe?
Sasa mimi yani mistake tu imetokea, ndio amekuja kuniambia wewe mimi na mimba yako, sasa mimi nitafanyaje? Mimi ndio maana nimekuja kukuambia wewe ndio babangu. Nimekuja kuelezea.
Ndo hata kama ndo kwa mwanajeshi. Ani nyumba matatizo matatizo matupu. Mimi nataka nilogo. Wewe umempa mimba. Ah. Haya maisha. Sasa unabidi nikupe nauli wewe. Uende kijijini. Ukimbie.
Kwa hiyo niende kijijini kimbie msala.
Eh.
Baba hilo nalo yaani baba leo umeniona hayo mawazo mazuri. Mimi bwana nikimbia hiyo nauli ipatikane hata kesho mimi nikimbie.
Ngoja tutafute nauli. Leo au kesho inabidi uondoke hapa kabla babake hajarudi.
Hapo sawa basi father, haina noma.
Sasa wewe acha utukutu.
Mimi utukutu na uacha, mimi nikienda kijijini natulia.
Sio tukupeleka kule tena tupate kesi nyingine.
Sawa, haina shida basi. Mimi kijijini naenda. Hapo na nauli tu ipatikane basi.
Usijali leo. Wewe mhalifu unaenda wapi sasa?
Naenda kuzurura.
Kuzurura wakati unatafutwa wewe. Haya, ndani. Mtu mhalifu, mtoto mdogo anakuwa mhalifu.
Odi odi. Odi odi.
Kijana, usikanyage hapo maana unachafua mizimu ya Bondo. Toa hizo aibu zako. Pablo, ukigusa biti nashtuka. Karibu sana kijana. Toka ulipotoka, mizimu ya Bondo imeshanunua bando na majini yakawasha data. Nimeshaona tatizo lako kijana. Mke wako anakusumbua sana.
Ndio.
Tena huyo mtu anayekusumbua anaitwa Baba Idi.
Ndio, anaitwa Baba Idi.
Kijana, shika hii dawa. Unapoondoka hapa, hakikisha unapita njia upande wa kushoto. Usiongee na mtu wala usigeuke nyuma. Na ukifika karibu na nyumbani kwako, msalimie jirani yako upande wa kushoto, na wa kulia usimsalimie. Kisha ukifika nyumbani, usiongee na mke wako wala usipike chakula alichopika mke wako. Lala saa 3:30, na kisha hiyo dawa utaiweka chini anapolala mke wako upande wa kushoto. Karibu sana kijana.
Sasa hii option ni moja. Unajua kabisa mimi mwanafunzi na nahitaji kusoma. Kwa hiyo tafuta hela, kisha tafuta hela mimi nitoe mimba siwezi. Na unajua kabisa na nilikwambia kakangu ule muhuni, yani kila siku ndani tunagombana.
Basi sawa, haina shida. Mimi hela hiyo hapo mimi nitaipata, nitakupa hiyo hela ya dawa.
Naomba ufanye hivyo, yani sitaki, yani naomba hii mimba itoke, siwezi. Yani mwanzo siwezi.
Haina shida, wewe usijali. Mimi hapa mimi nitagharamikia hizo hela za dawa.
Ni hivyo tu, mimi nimemaliza. Nimekuja kukuambia hivyo kabisa. Wewe tafuta pesa, utajua utatoa wapi. Tafuta pesa mimi mimba itoke, nataka nirudi shule.
Sawa basi. Mimi nipe siku hizo siku mbili tu.
Utajua wewe, mimi nimeshamaliza.
Sawa.
Wewe umenitia nini hapa? Eh? Wewe bado hujaja shule.
Mimi kwa kuna kitu nataka nikwambie. Ndio maana nimekuita hapa.
Unataka kitu gani? Ongea haraka wewe.
Mwalimu, mimi na mimba yako.
Mimba? Mimba gani hiyo?
Mwalimu, mimba yako.
Mimba yangu? Nataka kunichanganya.
Lakini subiri. Ila kuna mtu nimemsingizia, nimemwambia hii mimba ndio ya kwake. Kwa amenitafutia dawa, nataka niende nikaitoe.
Ah, umempa mtu mwingine? Umempa nani hiyo mimba?
Idi.
Ah. Wewe una akili. Safi. Wewe una akili. Maana kila siku mtihani mimi nakupaga 100. Eh, kwa mimi naomba hivyo hivyo hiyo siri yake. Sawa. Wewe Idi huyo acha apambane. Kwanza alikuwa na mchango shuleni hapa, akawezea jela yule, sawa? Eh, safi sana.
Ila mwalimu na tabia mbaya. Yaani umenipatia mimba wewe alafu unaanza lakini sawa mimi uje kupatia tu feedback ndio hivyo na mimba yako. Kwa hapo ndio tupo kwenye harakati.
Safi.
Ndio hivyo.
Sawa, wewe nenda, wewe sikia, wewe relax, wewe nenda nyumbani pumzike. Mimi nitamaliza kila kitu, sawa? Eh, sawa, mtu wa maana sana wewe. Mbona nakupenda? Mbona wewe kuna kipindi? Sasa unasikia hili? Mimi na hatuna ugomvi, una wasiwasi gani unaitwa unataka kukimbia? Eh?
Hamna mwalimu, mimi nidhani bado ni ugomvi upo, maana mimi nishakuomba msamaha.
Hapana, hapana, hapana. Hamna ugomvi. Nimekuita hapa dogo, nataka nikusaidie kitu.
Nimesikia dogo, umempa binti wa watu mimba wewe.
Mimi nimempa mimba binti watu mimi? Ah, mwalimu uongo.
Wewe.
Ah, mimi sio mimi, sijampa mtu mimba.
Nitakuburuza. Ana hujampa mimba.
Ana mimi sijuani hata na wewe ana mwenyewe.
Ana. Ah, tulia. Mimi najua ukweli wa kila kitu. Sasa mimi nataka nikusaidie wewe. Nataka nikusaidie. Utaingia kwenye matatizo. Wewe ni mwanafunzi. Miaka 30 jela wewe utaoza jela.
Ah, basi ticha nisaidie mimi kweli.
Nataka nikusaidie. Sawa. Na hii ni siri yangu mimi na wewe. Nataka nikupe hela ukatoe hiyo mimba. Sawa?
Ah, sawa ticha utakuwa umefanya vizuri sana, mimi mwenyewe natafuta hiyo hiyo hapo hela yani.
Eh. Wote muwe salama. Sasa ngoja. Tusaidie. Hii hela hakikisha mimba inatoka. Sawa?
Eh, na hakikisha.
Usilete mchezo hiyo.
Sileti mchezo mimi lazima naamini. Kwa ticha, sasa ticha wewe umejuaje?
Eh. Umejuaje nini? Shika hela hii. Hakikisha mimba imetoka. Unaelewa vizuri wewe?
Ah, hii hela yote ni ya kutoa mimba.
Eh. Shenzi.
Ah, basi sawa basi, asante ticha.
Ah, nenda toka toka.
Ah, ticha mimi nidhani una roho mbaya kumbe una roho nzuri mwalimu.
Nenda nenda. Ah, nenda toka toka toka.
Ah, asante. Mimi nimeenda nimepambana pambana. Mzigo wenyewe ndio upo humu. Wewe uangalie mwenyewe.
Zenyewe hizi kweli.
Hizo ndo zenyewe hizo, mimi nimeenda hospitali. Wewe nenda sasa ukanywe hapo utoe yani ili uopo msala uishe. Mimi kakako mimi naogopa sija akanipiga bure koi hizo hapo leo nenda ukanywe, utanipa tu marejesho kwamba kitu kimekamilika.
Kama zenyewe basi sawa, ngoja niende nikajaribu. Kifanikiwa haya nitakupatia feedback. Kama isipofanikiwa basi.
Ah, sawa, haina noma.
Lakini mbona amemuua Ana? Amefariki Ana. Ana ameenda na maji amekufa. Lakini mbona Ana nilikwambia usifanye huo ujinga. Umelala nje Ana, nimekuacha. Ndio maana uletee kifo, umeleta msiba nyumbani Ana. Sasa yoyote aliyesababisha mdogo wangu kufa, aliyesababisha Ana kudei, naenda kudili naye.
Jim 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 boom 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 boom. Jim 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 boom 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 jim eh boom ow. Boom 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 boom. Jim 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 jim.
Baba vipi? Oh, baba mzee, vipi? Mbona kama chizi? Unasikia sababu asikia basi acha masaa yako. Unasikia?
Boom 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 boom
Hela mimi nimeshaipata hela nimeshaipata, mimi siendi kijijini. Hela nimeipata, mchongo ule umeshaisha.
boom boom.
Oh baba acha basi masiala yako. Oh, vipi mwanangu? Mchongo ule pale mimi nishakamilisha. Oh baba.
Boom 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 boom.
Nimeshapata hela ya dawa. Baba vipi? Ah, kwa ndo shakuloga hivyo. Ah, ni mtaa huu. Baba yangu amelogwa. Mimi mwenyewe tena nimempa. Sema ngoja nikakamilishe mchongo wangu. Ah. Oe mzee, usiende mbali basi. Ah,